Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
It's another beautiful day, another beautiful furahi day. Yes baby, ni Friday. Wow, ni siku fulani nzuri kabisa, siku ya ibada, lakini ni mwanzo wa weekends, mwanzo wa kula bata nini na nini, mitoko ya hapa na pale na friend zako, familia yako na wale wote ambao uko nao karibu, namna kuweza kufurahi. Unajua tunafanya kazi juma zima, sasa inabidi ufike muda pia wa kupumzika, kurefresh mind zetu ili tukirejea Jumatatu kazini, basi akili ikawe kidogo hata imepunguza ule uzito, msongo wa mawazo na vitu vingine ambazo viko katika kichwa chako. By the way, nimekuletea story ambayo inamhusu Diamond Platnumz pamoja na Lulu Sultan, Lulu Diva, Diva Divana. Bwana bwana, ehe, eti ni new couple in town. Mazito ati, mimi mpaka nacheka ise. Tunaambiwa ni new couple in town, ingawa wao kama wanakanusha, wao wanatoa hata matusi saa nyingine kulingana na hizi tuhuma ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao mbalimbali, lakini kwa mujibu wa wajuzi wa Instagram wanasema it's a new couple in town, na inasemekana walilala pale Ramada Hotel baada ya kutoka katika ile listening party ya albamu ya ile ya Change ya Romy Jones siku ile pale Samaki Samaki. Kwa hiyo baada ya kutoka pale wao waliongoza mpaka Ramada Hotel, wakaenda wakalala tunavyoambiwa. Ehe, kamera zimewanasa. Sasa huyu mwenye kamera zake jamani, si atuletee na zile video za naniliu. Haya bwana, kule usiku wa kuamkia leo kule Instagram pamechafuka kulingana na story ambazo zimekuwa zikiendelea zikimuhusisha msanii wa muziki wa Bongo Flava bwana Nasibu Abdul Juma, baba watatu ambaye anasubiria kuongeza wanne very soon, pamoja na Lulu Sultan, Lulu Diva dada yake na Idris Sultan, kwamba walilala pamoja na inasemekana kwamba kumbe ni wapenzi zamani, hata kabla ya kuja Tanasha wao walikuwa katika mahusiano mazito. Kwa hiyo sababu nyingine inahusishwa kwamba hata kuachana kwa Lulu Diva pamoja na Richard Mavoko, Rich Mavoko, sababu ilikuwa ni Diamond Platnumz. Na sababu nyingine ambayo imeongezwa pia tunaambiwa hata kuondoka kwa Rich Mavoko pale WCB alisababisha Lulu Diva baada ya kuanza kudate na Diamond Platnumz. Diamond akaona no, inabidi Mavoko afanyiwe visa ili Mavoko aweze kuondoka ili penzi lao wao liendelee kunoga. Sasa sijajua hili lina ukweli kiasi gani, kwa sababu kama amekuwa na Lulu ikawaje tena akamchukua Tanasha, wakati watu wanasema kwamba Lulu she's a better kwa Tanasha. Ukimtazama ana kifiga fulani hivi cha kudatisha mwenyewe. Lulu mtambo, Lulu mtamu bwana, ana vipsi fulani hivi vya kichokozi. Nyumba ni choo, anacho choo kweli kweli. Haya, wana wenye choo zao. Kwa hiyo sasa ukimlinganisha Lulu na Tanasha unaona kama vile hivyo tu, hatuwezi kujua ye Diamond anaona nani mzuri, lakini watu wanasema kama alikuwa na Lulu, why alimove akaenda kwa Tanasha tena kufanya hivyo na hatimaye amerudi tena kwa Lulu. Wengine wapigia mstari wanasema kwamba Diamond hawezi kutulia na mwanamke mmoja. Hata wale ambao walikuwa wanasema kwamba eti ndo kwamba kwa mujibu wake anavyosema ametua kwa Tanasha, mwanamke aliyemfanya atulie kama maji mtungini, lakini hapana, ni kwamba wameshaanza kupatikana kina Lulu sijui mara nani na nani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo imekuwa ni kawaida sana kwa Diamond Platnumz kuvisikia na kuviona pia. Lakini je, hili linakuwaje? Lulu mbona tunaambiwa na mahusiano na Jagwa, inakuwaje tena hapa kwa Diamond Platnumz? Ina maana wote wanawasaliti wapenzi wao? Basi Jagwa na Tanasha kwa kuwa wote ni wa Kenya na wao kule wawasaliti wakiwa huko huko, inakuwaje hii? Mbona kama inatushangaza baadhi ya watu, lakini mimi nimekosa la kusema. Iko hivi, wiki hii kama unakumbuka, kulikuwa kuna ile listening party ya album ya Changes ambayo ni ya Romy Jones. Mle ndani ni kuna ngoma nyingi sana ambazo ameshirikisha wasanii tofauti tofauti wameimba. Diamond Platnumz amehusika katika ile album, Marioo, nimeona Baraka da Prince, nimemuona Zuchu, nimemuona Mbosso, Khadija Omar Kopa pamoja na Lava Lava. Tena wao ngoma yao ishatoka pamoja na ya Baraka da Prince. Ya Khadija Omar Kopa inaitwa nani? Kiforongo, kama umeisikiliza. Ngoma fulani vikari, ina michambo michambo, sijui Kiforongo mchamba wima, sijui ni nini, ni nzuri sana. Miongoni mwa ngoma ambazo anazikubali sana Esma Platnumz katika ile album, anaikubali sana Kiforongo. Kwa hiyo sasa walivyoenda pale katika ile listening party ya kusikiliza album ile, ngoma zile nini na nini, ilifanyika party pale Samaki Samaki Dar es Salaam. Alialika wasanii wengi sana, Romy Jones akiwepo kaka ya mdogo wake Diamond na Romy, Romy ni mkubwa, alikuwepo mdogo wake mwenyewe Romy Jones na ni Diamond Platnumz, walikuwepo wazazi wake, mama yake Romy, mama Diamond Platnumz, Uncle Rally Jones, mume wa mama Diamond, walikuwepo kina Esma, tuseme familia yake kwa ujumla walikuwepo pale, lakini familia yake kwa upande wa WCB kina Harmonize, kina Rayvanny, kina Queen Darleen, Mbosso, Lava Lava, wote waliattend pale, lakini pia hata wasanii tofauti walikuwepo. Tulimuona Shilole, mpaka Shilole ndio siku ile alizungumza kwamba Diamond na Wasafi Festival hawafanyi fair, wanawatenga baadhi ya wasanii kwamba Wasafi Festival ikawe ya wote, ndo yale maneno aliyazungumza pale. Lakini pia Lulu Diva alienda, kina Country Boy, walikuwa watu wengi, hata watu wa filamu pia aliwaalika. Sasa kuna video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anazungumza na Lulu Diva, kuna kama kimziki cha kisingeli kinapigwa pembeni, alafu wao kama wanazungumza hivi, mara akaja mtu akawa anawasemesha pale, wakaonekana wako pamoja, na inaonekana kwamba akili ya Lulu Diva na Diamond Platnumz zilikuwa zina concentrate kwenye kitu kimoja, kwa sababu ni kama alikuwa anakuja mtu anawasemesha, alafu baada ya kusemeshana na yule mtu wanaendelea kama kuwa hivi, kuna kitu wanakifikiria wao, labda sijui walikuwa wanataka kuzungumza kitu gani. Lakini tunapoona wanapokutana wasanii, yaweza kuwa kuna collab wanaiwaza, lakini sidhani kama ile pale haraka haraka ilikuwa kuna mawazo hayo. Hatuwezi kujua walikuwa wanawaza kitu gani. Yaweza kuwa kuna story, kwa sababu ni watu ambao wanapiga story. Imewahi kuonekana pia Lulu Diva akiwa anaenda pale Wasafi kipindi bado Rich Mavoko akiwa Wasafi mara kadhaa sana. Hata kuna video zingine zilikuwa zinaonekana. Nakumbuka hata kuna birthday party moja ya Rich Mavoko alimwagiwa maji pale mchana mchana na Lulu Diva alihusika pamoja na wasanii wa Wasafi. Kwa hiyo ni mtu ambaye Wasafi tumezoea kumuona nao. Kwa hiyo hata kumuona na Diamond pale isingekuwa kwamba ni jambo la kushangaza sana au la kushtusha. Lakini baada ya muda imesemekana kwamba kumbe walivyotoka pale walienda Ramada Hotel, wakaenda wakalala kule, na watu, kuna baadhi ya mapaparazi ambao wanasema kamera zao ziliwanasa wakiwa wanaelekea Ramada Hotel na walala pale mpaka asubuhi. Diamond akaondoka na Lulu akaondoka, kwa mujibu wa story ambazo zinaendelea kule Instagram. Sasa baada ya story hizi kuvuma sana, imeonekana kwamba Diamond amekanusha kulingana na watu namna ambavyo wamekuwa wakisema kwamba tulisema Tanasha wewe sio wa kwanza wala wa mwisho, utasalitiwa tu. Wengine wanasema kwamba kaka yetu tunamjua hawezi kukaa bila kipozeo, alafu mnajua Tanasha yuko mbali, alafu ana ujauzito, kwa hiyo hawezi kuwa anasumbuliwa mara kwa mara kuja Tanzania sijui nini na nini, kwa hiyo inabidi apate kipozeo na kipozeo kimekuwa Lulu. Sasa stories zimekuwa zikiendelea nyingi sana katika mitandao, unaona huyu anasema hili, huyu anasema hili, lakini mwisho wa siku kuna baadhi ya watu wameposti. Nilipita katika page ya The Original East nikakuta ameweza kuiposti issue ya Diamond Platnumz, akasema, akaandika kwamba aliposti alafu akaandika matukio yaishaanza, Tanasha watch out for this girl, akamtagi pale Lulu Diva, akasema alafu Lulu Diva kweli unaenda mchiti Jagwa na naniliu ya taifa, kwanza wewe ulivyo mzuri, nilitaka kukuona na macelebrities wa Hollywood bwana, au Jagwa sababu ya pesa, ila Mondi sio muhongaji, hata milioni 2 tu ni mpaka mnaniliu hadi basi kuipata. Muulize babe mama alivyokuwa anasubiri milioni 2 kwa Mondi, alinaniliua sana akatumika na kudhalilika insta nzima, afu jamaa akaishia kumuhonga AC ya dukani, akimaanisha kwamba Lulu kama amemsaliti Jagwa kwenda kudate na Diamond Platnumz ili labda apate pesa, labda Jagwa hana pesa, lakini akasema Diamond si muongaji. Muulize babe mama ambaye anamaanisha ni Hamisa, alitumika sana kutafuta milioni 2 ambayo alikuwa anahitaji ili ya kodi ya nyumba, lakini hakuipata, akatumika sana akadhalilika Instagram. Mwisho wa siku Diamond akaishia kumnunulia au kumuhonga AC ambayo ameweka pale Mobeto Stylish katika duka lake. Alivyoandika vile, akachukua muda akaja tena akaposti, yani kama vile ame screenshot kitu ambacho amekiandika Diamond Platnumz. Diamond ameandika kwamba bitch is dying for fame, alafu pale chini akimaanisha kwamba mtu mpumbavu huwa anakufa kwa umaarufu wake, anadhalilika, anapata fedheha kwa ajili ya kutafuta umaarufu. Alafu pale chini akasema kwamba sina mahusiano naye na naomba tuheshimiane na kila anayesambaza na niliwii aache kabisa. Umeona eh? Akawa ameandika vile kwamba hana mahusiano naye na ambaye anasambaza upuuzi huu aache kabisa. Unanielewa? Ameenda ku screenshot katika Instagram ya Diamond Platnumz kwamba hana mahusiano naye na ambaye anaendelea kusambaza upuuzi huu aache kabisa. I say hii issue imekuwa tofauti sana, unajua eh? Kwa hiyo baada ya rumors zote hizi kusambaa katika mitandao, huyu anasema hili, huyu anasema hili, Diamond Platnumz amekuja kukanusha na kusema kwamba hana mahusiano na ambaye anaendelea kusambaza upumbavu huu aache kabisa, haihitaji upumbavu kuendelea katika mitandao. Na ikaonekana pia mdogo wake Esma Platnumz kwamba alikuja kucomment pale katika ile posti kaka yake, ambapo alisema kwamba hana mahusiano naye, ambaye anasambaza upumbavu huu aache kabisa. Esma akasema bora, maana wao wanawaza kubomoa familia za wenzao kwa naniliu wao mfyu. Kuna neno fulani kali ambalo limetumika pale ambalo si zuri. Sasa hichi kitu kama kimekuwa tofauti sana da, ina maana it means kwamba Diamond yuko Madagascar, hii issue imemfikia na ameiona katika mitandao, akaamua kucomment pale na kusema kwamba hana mahusiano na Lulu Diva, lakini ambaye anaendelea kusambaza uzushi huu aache hiyo tabia ambayo anaendelea kuifanya, kitu ambacho da kama kinaleta mkanganyiko fulani hivi. Kwa nini imekuwa hivi? Lakini kwa nini wanafanya kitu kama hii? Na kama ni kweli wameonekana pamoja, ni vibaya watu kuonekana pamoja? Mimi sijui inakuwaje, lakini mwisho siku story imekuwa hivyo. Diamond Platnumz ameweza kukanusha hivyo na kusema kwamba hana mahusiano na Lulu Diva na Wanaosambaza upuuzi huo waache kabisa. Hivi juzi juzi tumeona stories za Lulu Diva zilitrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, akihusishwa kuwa katika mahaba mazito na mwanasiasa kutoka pale nchini Kenya ambaye pia ni mwanamuziki pia ambaye anakwenda kwa jina la Charles Jangua almaarufu kama Jagwa, mbunge wa jimbo la Starehe kutoka pale nchini Kenya. Jagwa tunamfahamu vizuri, na kabla hata ya kuonekana Lulu Diva alitrend sana kwa Tanzania kulingana na ile skendo ambayo, kulingana na ile video yake ambayo alikuwa akisema kwamba anawapa masaa 24 watu wa nchi tofauti waondoke Kenya, ikiwepo Tanzania, wa China, sijui na nchi gani wengine ambao wameenda kuchukua soko la biashara kule na kuweza kuwanyima fursa kubwa wa Kenya kuweza kufanya biashara zao. Kwa hiyo baada ya pale tukamuona Jagwa akiwa na Lulu za Lulu Diva akiwa kule Dubai, alafu na picha nyingine ikamuonyesha akiwa na Jagwa.
Ikaonekana baadhi ya picha
Tukasema ah, ina maana kumbe Lulu Diva ana date na Jagwa alafu ameenda naye Dubai. Lakini baada ya hapo Lulu alivyorejea Tanzania alifanyiwa interview, akasema, watu wakamwambia unaonekana upo na Jagwa na ukumbuke kwamba Jagwa kuna kitu alikifanya, kwa hiyo umetusaliti. Akasema hapana, si alishaomba msamaha shemeji yenu, simumsamehe. Akazungumza kabisa neno shemeji yenu. Kwa hiyo tukapigia mstari kwamba kumbe Jagwa ndiye mpenzi wa Lulu Diva. Unaona, kwa hiyo kitu inavyoonekana hivi ni kama vile kama inataka kushtusha hivi kwamba inakuwaje tena Jagwa tu ametoka juzi Tanzania hapa, Jagwa alikuwa Tanzania na amekaa sana hapa. Alafu kuna video nyingine hata ukipita katika page ya Nay wa Mitego utamuona ilikuwa ni birthday party ya Nay wa Mitego. Jagwa alikuwepo Tanzania kabla ya kuzungumzia yale maneno, na Lulu Diva anaonekana pale ndani wakimpigia Nay wa Mitego makofi nini na nini. Jagwa ni mshikaji wake na Nay wa Mitego, Lulu Diva ni mpenzi wa Jagwa. Usema watu hiyo walikuwa hawajaigundua mapema, lakini walionekana wako pamoja hadi ndani kwa Nay wa Mitego. So kama ukipita katika page ya Nay wa Mitego utaiona hiyo video vizuri. Kwa hiyo sasa hichi kitu ambacho kinatengenezwa hapa ni kutaka kumchafua Tanasha, kumharibia Tanasha na Diamond Platnumz, kumharibia Jagwa au inakuwaje, unashindwa kuelewa. Lakini kuna baadhi wengine wakasema kwamba yaweza kuwa ni kiki pia inatengenezwa kwa upande wa Lulu, kwa sababu very soon inaonekana anataka kudropisha new joint, ngoma mpya. Kwa hiyo mambo mimi yananichanganya kiasi kikubwa. Kuna mtu alienda kucomment katika page ya Lulu Diva akamwambia kwamba Lulu aliposti picha katika Instagram page yake. Kuna mtu mmoja akacomment akamwambia, tabia mbaya, wajua kuwa Diamond ana mahusiano kisha unavipeleka hivyo vikalio vyako vikananiliu hotelini, huna hata haya. Lulu akamjibu, tena ukome wewe na hao wazushaji wenzio, watu tusikae pamoja tuna date hivi mkoje, hebu niacheni mfio. Akawa amewajibu vile. Kwa hiyo ukifuatilia issue kama kuna kitu unakiona ndani, lakini taarifa iliyopo ni kwamba Diamond Platnumz na Lulu Diva wameonekana Ramada Hotel baada ya kutoka katika ile listening party ya album ya Romy Jons pale Samaki Samaki, wao wakajikusanya mpaka kwenda Ramada Hotel wakaenda kulala pamoja, kwa mujibu wa watu namna ambavyo wanasema, lakini Diamond Platnumz amekanusha. Tukirejea katika hii posti ambayo watu wanasema imepostiwa na Diamond Platnumz, ni kama vile wameunganisha comment hapa ambapo pameandikwa bitch dying for fame, inaonekana ilipostiwa au alitweet ilikuwa ni tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2017, ilikuwa ni saa 10 na dakika 56 jioni. Ili neno si mara ya kwanza kuliona katika page ya Diamond Platnumz. Alimwandikia Hamisa. Remember kwamba Hamisa alijifungua mwezi wa 8 mwaka 2017 mtoto wake yule Dylan. Kwa hiyo Diamond Platnumz alikuwa amemkana Dylan kipindi bado Hamisa mjamzito, alikataa akasema si mimba yake. Umeona? That time watu wakawa wanamhusisha sana katika mahusiano, na kipindi hicho Diamond Platnumz alikuwa yupo katika mahusiano na Zari. Kwa hiyo akawa anakanusha, akamwandikia kwamba Hamisa kwamba bitch dying for fame, kwamba watu wapumbavu waga wanakufa kwa ajili ya umaarufu, wanapoteza thamani yao, wanajidhalilisha. Inaonyesha ni tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2017 saa 10 dakika 56 jioni. Lakini hii ambayo imekuja kuandikwa hapa chini inaonyesha ni dakika 13 toka the original is alivyo screenshots, na ukiangalia katika zile profile zake zinaonyesha ni profile mbili tofauti. Hapa chini pameandikwa kwamba sina mahusiano naye na naomba tuheshimiane kwa kila anayesambaza kwa neno fulani chafu alilitumia pale. Ukichukua hii ya chini ambayo inasema sina mahusiano naye naomba tuheshimiane, inaonyesha profile ya Diamond ya sasa hivi alionayo. Lakini hii ambayo ameandika kwamba bitch is dying for fame inaonyesha profile ya Diamond Platnumz aliyokuwa nayo kule mwaka 2017, ilikuwa imeweka alama ya Simba, na profile ya sasa hivi ya Diamond Platnumz kuna picha yake moja nyeusi alipiga anapiga simu hivi, ana simu sikioni, ndio ipo sasa hivi. So kama ukipita katika peji yake na kama ambavyo tunakuonyesha hapo, utaona kabisa namna ilivyo na utofauti. Kwa hiyo yaweza kuwa Diamond Platnumz huu mstari wake kukanusha aliuposti usiku wa jana, lakini alifuta baada ya kuwa trending. Alafu hii wamekuja kuiunganisha Bitch Dying for Fame alimwandikiaga Hamisa since ilikuwa ni Agosti 17, 2017. So hii issue yaweza kuwa kuna namna inatengenezwa. Yaweza kuwa Lulu na Diamond Platnumz wana sababu za kutaka kumtrendisha Lulu Diva au inakuwaje? Lakini tukisema katika sababu za kutaka kumtrendisha Lulu Diva, kuna kitu kama kinanipiga kichwani hivi, nafikiria kwa tofauti. Lulu Diva yuko chini ya Dozen. Bosi wa Lulu Diva ni Dozen, meneja wake na tuseme hivyo. Dozen ana brand yake inaitwa Born to Shine ambayo inauza nguo, ila ana brand yake ambayo inaitwa Born to Shine Il Daily. Born to Shine Il Daily ambayo inasimamia baadhi ya wasanii wa muziki akiwepo Lulu Diva. Sasa kama Diamond Anaweza kutumika kumtrendisha Lulu Diva, na hali ya kuwa Diamond na Clouds au Diamond na Dozen ni watu wawili tofauti ambao sasa hivi hawapikwi wakaiva au wanaelewana nyuma ya pazia, hatujui hilo, lakini wangekuwa hata wanakomentiana saa nyingine. Hii issue ina kama ukakasi hivi, wacha tuone kitakachotokea, lakini story kamili ni kwamba Lulu Diva na Diamond Platnumz inasemekana wapo katika mahusiano, lakini Diamond amekanusha na inasemekana walionekana Ramada Hotel wakiwa wameenda kulala hadi asubuhi. Ndugu yangu, endelea kuwa na sisi, tazidi kufahamisha kadri ambavyo inazidi kuendelea. Da, dunia ina mambo hii, muda mambo mengi, muda mchache. Tanasha na kibendi kule ndio kuanzia miezi 8 sasa hivi. Mbona mnataka kumuumiza mtoto wa watu jamani? Mnataka mimba itoke, azae mtoto ndo ndebile hajatimiza miezi. Da, haya bwana, endelea kusubscribe na kubonyeza alama kengele ukaya kwanza kupata taarifa ambazo zitakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Shukrani sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.